Niseme foundation kama taasisi tumejikita sana kusupport kundi hili la wanawake kwa kiasi kikubwa. Katika bajeti zetu karibu asilimia 30 ya bajeti tunayotumia hapa foundation inakwenda kwenye kundi la kusaidia miradi inayohusu moja kwa moja na kunufaisha wanawake, kwa maana ya sekta mbili kuu, sekta moja ya ukatili wa kijinsia, lakini sekta nyingine ya haki za ardhi kwa wanawake. Kwa kweli sisi kama foundation tunafurahi sana kuungana na mashirika mengine na taasisi zingine kutambua mchango mkubwa ambao wanawake wameuleta katika dunia hii. Na niseme kwa taasisi hizi tunazofanya nazo kazi, wako wanawake ambao pia wamefanya kazi kubwa sana. Sauti zinaweza zikawa zinasikika kitaifa ama sauti hazisikiki, lakini kazi kubwa sana inafanyika kwenye ngazi za kijamii. Sisi kama foundation tumewezesha kwa mfano majukwaa ya wanawake kwenye ngazi za wilaya ili waweze kuchangia katika kuwawezesha wanawake wenzao kuwa na sauti. Na tunaweza kuona kwa kiasi kikubwa majukwaa hayo yamekuwa ni chachu kwa wanawake kusema na kutoka na kuzungumza, kudai haki zao katika ngazi za halmashauri. Tunafanya kazi kwenye maeneo ambayo usingedhania kwamba wazazi wangeweza kutoa kwa mfano ardhi kwa watoto wao wa kike. Lakini sasa hivi tunashuhudia kwamba wako wazazi ambao wanatenga ardhi yao kwa ajili ya watoto wao wa kike ambao wameolewa sehemu nyingine. Katika jamii nyingi mtoto akishaolewa anaona kana kwamba ameondoka kwenye familia. Lakini tunaona wazazi wa kiume wakitoa ardhi kwa watoto wao wa kike, kitu ambacho ni mafanikio makubwa sana. Hatuwezi kusema kwamba tunaweza tukaridhika au inatosheleza kwa sasa. Kazi inatakiwa endelee kufanyika. Na niseme kwa kiasi kikubwa mimi ningetoa chachu pia kwa wanawake wale wachache ambao wamepata fursa, whether ni fursa ya kisiasa, fursa ya kiuchumi, fursa katika jamii na kadhalika, kuwa ni msaada zaidi kwa wanawake wengine ambao nao wanapambana kwa namna moja au nyingine kufikia ndoto zao. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi zaidi. Tunapozungumzia mfumo dume, kwa bahati mbaya sana unawaingia kwa muda mwingine hata wanawake ambao wanapata nafasi kwenye nafasi mbalimbali. Kwa mimi nilichokuwa nafikiria cha msingi zaidi, nafasi mtu anayoipata hasa akiwa mwanamke aitumie vizuri zaidi kuweza kuimarisha wanawake wengine ili kuwa mfano kwa wengine na wengine waone kwamba kama mama fulani kwa mfano ameweza kufanya hiki, kwa nini mimi ambaye ni msichana mdogo nishindwe? Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho naona ni cha msingi zaidi, lakini tunaona matokeo mazuri sana tayari kwenye maeneo ambayo tunatekeleza miradi. Mimi nihamasishe kwanza jamii. Jamii itambue kwamba asasi za kiraia ni asasi za msingi sana katika kushirikiana nazo ili kutatua changamoto kwenye jamii. Unajua, panapotokea watu wakajiunga wakaamua kutafuta hata rasilimali kutoka nje, kutoka sehemu yoyote, kutatua tatizo kwenye eneo la jamii, hilo ni swala la msingi sana. Kwa hicho ni kitu cha msingi cha kwanza. Lakini la pili, kwa asasi ambazo tunafanya nazo kazi ziendelee kufanya kazi nzuri. Na endelea kufanya kazi nzuri maana yake ni pamoja na kujitambulisha kwenye halmashauri tunazofanya nazo kazi, waendelee kuendelea kutatua na kuwa na ubunifu zaidi katika utatuzi wa changamoto kwenye maeneo yao. Kila mwaka foundation tunafanya mafunzo mbalimbali. Na mafunzo mojawapo tunayofanya ni jinsi gani wanaweza wakaingiza masuala ya kijinsia katika miradi yote wanayotekeleza, hata kama miradi hiyo hailengi moja kwa moja masuala ya jinsia. Kwa hiyo siku ya maadhimisho ya wanawake duniani, swala la msingi ni kutambua kwamba nafasi ya mwanamke katika jamii ni nafasi muhimu. Fursa inapotakiwa wapewe, tafadhali nafasi hiyo wapewe, na tuendelee kutambua mchango wao, kwa sababu ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu ambaye atasema kwamba kupitia kwa mwanamke. Kwa hiyo kwa kutambua tu nafasi ya mama yako, tambua nafasi ya wanawake duniani.